Karibuni watoto wa Mungu, tunawakaribisha katika siku ya leo. Kwa namna ya kipekee tunamshukuru Mungu kutupa tena uzima leo, kutupa nafasi kuleta somo kama hili. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetupa uzima. Kwa hiyo kwa chochote tunachokifanya, kila tunachokiona na tunachokiishi ni kwa mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana leo nataka tushare pamoja somo letu. Ni kwa ufupi sana, si kwa dakika nyingi, lakini kwa muda mfupi tutafaidi mengi sana. Naomba hapo ulipo ukae mkao wa kula na Mungu atakubariki. Karibuni sana, karibuni sana katika ibada. Karibuni sana, karibuni sana katika masomo. Karibuni sana katika kipindi chetu. Tumepewa na Mungu nafasi hii, lazima tuitumie, maana kuna wengine wanaitumia na wakati wanaopewa kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo havina maana, lakini sisi tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu tumepewa nafasi na tunaitumia kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anafurahi sana tunapotoa muda wetu kwa ajili yake. Hebu tafakari, kwa siku moja unapoteza muda gani kwa ajili ya Mungu? Kwa siku nzima unatenga muda gani kwa ajili ya Mungu wako? Hilo ni swali ambalo nakuuliza. Lakini leo nikuambie kwamba jaribu kukumbuka kwamba kama unaishi ni kwa ajili ya Mungu. Kama unafanya mambo yako, una afya leo ni kwa ajili ya Mungu. Sasa hakuna haja kumsahau Mungu katika maisha yako, maana yeye ndo anayekuwezesha katika mambo mengi. Ndiyo maana unaambiwa unaposema nitafanya, usisahau kwamba Mungu akipenda nitafanya. Hilo ndilo neno la Mungu. Maana ukisema nitafanya bila kumhusisha Mungu, unakuwa unajihakikishia kwamba maisha yako unayo mwenyewe, wakati si kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana katika kipindi hichi. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Somo letu la leo ni kukufuru bila kujua. Kukufuru bila kujua ni maneno ya Kiswahili yanaeleweka, lakini tuelezee nini maana ya kukufuru. Hapa tuna maelezo kulingana na neno la Kiswahili kukufuru. Kukufuru ni hali ya kudhihaki, kutukana, kudharau kitu chochote. Ndiyo neno linaloitwa kukufuru. Maana unapokufuru una dharau ndani yake, una dhihaki, una masingizio, una vitu vingi vipo ndani yake. Lakini kwa hivyo nilivyotaja vinachukua uzito na kwa ujumla neno kukufuru. Hapa tunaambiwa kukufuru ni kutukana, kudharau, kukashfu, kudhihaki neno lolote au jambo lolote au kitu chochote. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa kuhusu neno kukufuru. Sasa leo tunazungumzia kukufuru kwa aina moja tu, kukufuru Roho wa Mungu, maana yake Roho Mtakatifu. Unajua sisi binadamu tunaomwamini Mungu, kuna mambo ambayo tunafanya bila kujua kama ni makosa, lakini naamini kuanzia leo ukisikia na kuona, naamini tu utakuwa ni mpango wa Mungu kwa ajili ya kukukumbusha kwa yale unayoyakosea.
Kuhusiana na swala la kukufuru bila kujua. Tunaweza kwenda mbali. Tunaishi maisha ya kila aina. Kuna wenye taabu, kuna wenye shida mbalimbali, na kuna ambao wana maisha mazuri sana. Lakini hayo yote haijawa sababu ya mtu akufuru Roho Mtakatifu. Kukufuru Roho Mtakatifu kwanza ni pale unapoziaki, unapodharau, unapokashifu maneno ya Mungu kupitia watumishi wake. Hivyo ndivyo kukufuru. Maana unakataa idea ya Mungu, unakataa mapenzi ya Mungu kupitia watumishi wake. Huko ndo kunakoitwa kukufuru Roho Mtakatifu. Sasa basi, kukufuru kama kukufuru, unaweza ukawadharau watumishi wa Mungu, unaweza ukadharau waamini wenzako, unaweza ukadharau, unaweza ukakashifu vitu fulani fulani. Hivyo ndo maana halisi tu ya kukufuru. Lakini kukufuru Roho Mtakatifu ni pale unapokinzana, ina maana unakataa, kudharau, kukashifu, kuziaki maneno ya Mungu kupitia watumishi wake. Bwana awabariki sana. Leo hatuna muda mwingi sana wa kuongea, lakini naomba tu uchukue muda mchache sana, muda kidogo, kwa ajili ya kuona na kusikia maneno ya Mungu ambayo leo ametufunulia katika Roho wake kwamba tuzungumze na watoto wa Mungu. Bwana awabariki sana. Mungu anawapenda na Mungu anafurahi sana unapotubu dhambi zako. Mungu anapenda sana unapomjia na kukiri makosa yako. Tunaendelea na somo letu. Tuone Biblia inasemaje kuhusu neno kukufuru. Maoni ya Biblia. Katika Biblia zipo hadithi nyingi zilizoelezea watu wanaokufuru. Labda tungesoma Mathayo sura ya 12, Mathayo sura ya 12, Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 24. Unasema hivi: wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul mkuu wa pepo. Bwana awabariki sana. Mafarisayo waliposikia tukio ambalo Yesu alilifanya kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa ni bubu, wao walisema Yesu hakuwa mtumishi wa Mungu, bali yeye ni mkuu wa mapepo, yani Beelzebul. Ina maana moja kwa moja walimkufuru Roho wa Mungu. Walimkufuru Roho wa Mungu kwa sababu kwanza walidharau kazi ya Mungu, wakaanza kuziaki, kisha wakakashifu kazi ya Mungu ambayo ni Roho wa Mungu aliyetumika kazi kwa ajili ya kumponya yule mgonjwa ili Mungu apewe utukufu. Bwana awabariki. Kwa hiyo hiyo ni aina moja ambayo ni hadithi za Biblia zinatuelezea kwamba kuna watu walikufuru, na kukufuru sio salama kwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia iko wazi kwa ajili ya neno kukufuru. Kukufuru ni namna ya kudharau ama unakuwa unaziaki ama unakuwa unafanya mambo kinyume na mapenzi Ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya kudharau, kukashifu au kuziaki. Bwana wabariki sana. Tusome neno la Mungu pia, maana hapa tunaendeshwa na neno la Mungu na tupo kwenye misingi ya neno la Mungu. Hawa watu waliziaki kwa namna moja tu, pale walipokuwa na mashaka, pale walipoingiwa na wasiwasi kwamba huyu mtu atakuwa hatokani na Mungu, tayari waliingiza shaka na wakawa wamekufuru bila kujua. Wakawa wamekufuru bila kujua, kwa sababu hawakumwamini kwamba yeye alitokana na Mungu, bali waliamini alitoa pepo kwa ajili ya pepo wengine. Sasa angalia kilichotokea. Yesu aliwaambia kwamba kuna nguvu gani ambayo pepo atoe pepo wengine? Haipo. Ina maana haiwezekani pepo kutoa pepo mwingine, kwa sababu mapepo wote wanajuana na ni watu wamoja, ni vitu vimoja, niseme hivyo, ni viumbe vimoja. Kwa hiyo hakuna nguvu ya pepo ambayo inaweza kutoa pepo mwingine, lakini kwa sababu Roho aliyekuwa ndani ya Bwana Yesu Kristo alikuwa Roho wa Mungu, ndiyo maana aliweza kuyaondoa mapepo yaliyokuwa ndani ya yule mwanadamu, yule kipofu, yule bubu, yakamtoka na yule bwana akapata uponyaji mkamilifu. Ndiyo maana pepo hawezi kumtoa pepo mwingine. Ina maana Yesu alionyesha ukuu ulio ndani ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana mamlaka na Roho wa Mungu anaweza kila wakati na kila saa. Bwana awabariki sana. Tusome Mathayo sura ya 12 mstari wa 31. Tuone Biblia inasemaje kuhusu kukufuru. Mathayo 12 mstari wa 31 unasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Point. Unaweza kukufuru kwa aina mbalimbali. Unaweza ukadharau, unaweza ukaziaki, unaweza ukafanya chochote dhidi ya vitu vingine, lakini isipokuwa Roho wa Mungu. Ukiziaki, kudharau, maana yake kukufuru. Roho wa Mungu wewe hauna msamaha popote. Ina maana dhambi ya kukufuru ni dhambi ya kuwa makini sana, watoto wa Mungu. Tuwe makini tusiingie katika mitego, maana kuna vitu vingi tunaviongea lakini hatujui tunaenda wapi na tulitoka wapi. Unaweza ukakufuru bila kujua katika mawazo yako na katika matendo yako. Kwa hiyo tuangalie sana. Biblia inasema anayekufuru Roho wa Mungu huyo ana msamaha popote. Ndiyo maana watoto wa Mungu, Mungu hataki sisi tuangamie. Mungu kila siku anatuwazia mema. Na ndiyo maana unaona watumishi wa Mungu kwa ajili ya kutoa neno la Mungu. Mungu anataka leo ujiulize maswali. Una mambo mangapi unayoyafanya kwa ajili ya kumkufuru Mungu? Una mambo mangapi ambayo wewe unayafanya kwa ajili ya kumdharau Mungu? Una mambo mangapi unayofanya leo kwa ajili ya kumdhihaki Mungu? Achana nayo mambo leo, ndugu yangu. Mungu amekupa neema ili uweze urudi nyuma. Ukirudi nyuma uweze kuona njia wapi ulipotea. Bwana akubariki sana. Sasa kuna misemo ambayo watu wanaitumia, na ndiyo maana leo hii mada yetu tumeileta ili hii misemo inawezekana watu wakiisikia wanaweza Kujiangalia ni mara ngapi wameitamka na wengine wanajiandaa vipi kwa ajili ya kuitamka. Kuna neno la kwanza watu wamezoea kusema duniani kama mbinguni. Unajua ni watu wengi sana wanatumia huu msemo, duniani kama mbinguni. Lakini ndugu yangu, tuache kujidanganya. Mbinguni hapawezi kuwa kama duniani. Na tunaposema hivyo tunaenda mbali sana. Tunaposema hivyo tunakufuru bila kujua. Tunaposema hivyo tunakashifu neno la Mungu. Kwa sababu ingekuwa duniani ifananishwe na mbinguni, basi Mungu asingeiandaa mbingu kwa ajili ya watakatifu. Kwa sababu alijua duniani ni nzuri, duniani ni pazuri, basi angepaweka duniani pawe mbinguni. Lakini kwa sababu anajua duniani ni duniani na mbinguni ni mbinguni, alitofautisha hizo sehemu mbili. Kwa nini leo wewe uniambie duniani kama mbinguni? Ndugu yangu, uwe makini kutumia maneno ambayo hujui maana yake. Mungu anakupenda, ndiyo maana leo kaleta sauti hiyo. Anataka wewe ujirudi, urudi katika njia yako. Kuna msemo mwingine unasema kwamba wewe kila kitu unacho, mke mzuri unaye, nyumba nzuri unayo, gari zuri unalo, upewe nini tena? Mungu akupe nini tena? Unajua watu wanasahau kitu kimoja. Watu wamewekea akili zao kwa ajili ya vitu walivyo navyo, lakini hawajui kwamba maisha ya mwanadamu ni kama mvuke. Mvuke unatoka na kutoweka, ni kama ua. Ua linachanua asubuhi na jioni linanyauka. Ndivyo yalivyo maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anazaliwa na anapozaliwa hajui atakufa lini, lakini siku moja watu wanashangaa fulani fulani kaondoka, kaacha wengine. Ina maana huo ni mpango wa Mungu kwamba tulizaliwa na lazima kila roho au kila nafsi ingeionja mauti. Kwa hiyo tusijiwekee akiba kwa vitu tulivyo navyo, maana hivyo vitu haviwezi kutusaidia kitu chochote katika maisha yetu. Kwa sababu unaposema una gari zuri, nyumba nzuri, vitu vizuri, ina maana umemaliza. Hauna haja ya kwenda kanisani, hauna haja ya kumwabudu Mungu, hauna haja ya kumwamini Mungu, upewe nini tena? Hiyo lugha tafadhali, naomba tujihadhari, tusio tunatumia lugha bila kuzitambua maana yake nini. Tuwe tunamwogopa Mungu. Ulipewa vitu na Mungu, lakini usitumie kauli mbaya kwa ajili ya hivyo vitu ulivyopewa. Usiishi maisha mabaya kuvitumia hivyo vitu kwa sababu umebarikiwa. Mungu awabariki sana. Kuna kauli nyingine, kujiita majina majina. Utasikia mtu anajiita Alfa na Omega. Utajiita mtu anajiita le tout puissant. Mtu anajiita mwenye mamlaka, binadamu. Ndugu zangu, na kuomba, ndugu zangu, na kuombeni leo kwamba tujihadhari na majina ya kujitaita. Majina ya kujitaita sio majina mazuri, kwa sababu leo tunaambiwa kwamba kuna watu wanajipachika majina ambayo wao hawana wazifa na yale majina. Kwa sababu mtu anapojiita Alfa na Omega anamaanisha nini? Hakuna mwingine Alfa na Omega tofauti na aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu yeye ndiye anayejua wewe mwanzo wako na mwisho wako. Yeye ana mwanzo na ana mwisho. Ndiyo maana anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mwanzo alikuwepo na mwisho atakuwepo. Bwana awabariki sana. Na kwa mwisho kabisa leo tunaongelea ni mambo mengi, ni kauli nyingi ambazo zinaongeleka kwa ajili ya kukufuru Mungu bila kujua. Lakini kwa mwisho leo tunazungumzia kuwaabudu watu kulingana na kipato chao. Kuabudu watu kwa nafasi ya Mungu. Ina maana unamuweka mtu kwa nafasi ya Mungu, unamuweka mtu badala ya Mungu. Ina maana unamwabudu mtu badala ya Mungu. Hiyo ni kosa kabisa, kosa kubwa ya kukufuru. Unakufuru bila kujua, maana wewe ni mwabudu sanamu, unaabudu sanamu.
Una imani ndani ya mtu, unamwamini mtu kuliko kumwamini Mungu. Unakuwa na yakini yako katika yule mtu. Ina maana yule mtu akisema ndiyo, basi wewe unakubali ndiyo. Yule mtu, ina maana kila kitu ambacho wewe unakiamini kinatokana na yule mtu. Sasa jua leo kwamba huwezi kumweka mtu nafasi ya Mungu, huwezi kumwamini mtu badala ya Mungu. Mungu kwanza, watu baadaye, kwa sababu Biblia inasema na alaaniwe amtegemeaye mwanadamu. Huwezi kumtegemea mwanadamu kuliko kumtegemea Mungu, maana amtegemea mwanadamu analaaniwa, lakini anayemtegemea Mungu huyo hubarikiwa, kwa sababu Mungu ndiye mwenye kila kitu. Mungu ndiye chanzo cha kila kitu. Mungu ndiye anaweza kukugeuza na kukubadilisha vyovyote anavyotaka. Bwana awabariki sana. Tujihadhari na kutumia maneno ambayo hayatakusaidia na yanaweza kukuangamiza katika swala nzima la kumkufuru Mungu. Kwa kumalizia, tusome andiko la Luka linasemaje kwa ajili ya watu wanaokufuru. Kumbuka kwamba mada yetu ni kukufuru bila kujua. Tumeelezea maana ya kukufuru na hivi sasa tunaelezea sasa nini kitakachowapata watu wanaokufuru. Twende katika Biblia. Biblia inasemaje? Tunasoma katika kitabu cha Luka kwa ajili ya kumalizia kabisa. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 8 hadi wa 12. Luka sura ya 12 mstari wa 12, mstari wa 8 hadi wa 12. Tusome. Nami nawaambia kila atakayekiri mbele ya watu wengi, nami nawaambia kila atakayekiri mbele ya watu wengi, mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa kamwe. Bwana awabariki sana. Somo la leo ni kwamba tujue, tuachane na kukufuru, pia tusikufuru bila kujua. Unaweza ukakufuru katika maneno unayoongea, hata katika mawazo. Na pia Biblia imetuambia kwamba wale wote ambao wanakufuru Roho Mtakatifu, maana somo letu la leo ni kuhusiana na kumkufuru Roho Mtakatifu. Unawezaje kumkufuru Roho Mtakatifu? Ni kudharau, kuziaki kazi ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu, na kukufuru bila kuongeza Roho Mtakatifu. Maana ya kukufuru ni kudharau, kuziaki watu wa Mungu, kudharau vitu vyovyote vitu. Hiyo ndiyo maana ya neno kukufuru. Share ujumbe huu, Mungu atakubariki. Like, comment. Kama una mawazo ya kutushauri, unaweza kutushauri. Mungu akubariki. Usikose kuungana nasi katika video inayofuata. Bwana awabariki sana. Asanteni sana.